Yeah, that one die. We're taking over. Paka, got me. Unaita BMW, mi naita bima wewe. Ukipanda funga mkanda, kwanza kuvimba wewe. Kama mbele, snitches wanaona gere, kwanza sheri, full tank, leo ni siku ya kimya kimya
From young to old Dar es Salaam.
Baada ya kukua yani maana mambo yamebadilika.
Sidhani, nadhani Young Dar es Salaam itabaki kuwa Young Dar es Salaam kwa sababu mimi natamani kuwa forever young. So nitakula matunda mengi, kufanya mazoezi, kula vizuri, kupumzika, mradi niendelee kuwa young forever.
Jay-Z.
So sitaki kunitoa hapo. Inabaki.
Ai.
Ya, na ulikuwa kule ulizunguka zunguka kidogo kwa Trump na nini, uliona jinsi mambo yalivyo.
Mtazamaji.
Katika kipindi hiki ambacho tumekuwa awamu ya tano, miaka hii mitano, hebu tuambie unaonaje Bongo? Kuna kipindi uliimba kwamba Bongo bahati mbaya, watu wakasema bwana tuipige bani.
Bongo bahati mbaya. Lakini nakwambia
Sasa hivi tuambie miaka mitano.
sasa hivi nakwambia hamna bongo bahati mbaya. Sasa hivi bongo kama Yami waliotamani niende Ulaya leo nawalika nyumbani. Yaani bongo imenoga sana. I mean kiukweli mimi naweza nikasema awamu ya tano imekuwa ni awamu ambayo ya kitofauti sana kwangu.
Yeah.
Imekuwa yenye yani imeleta impact kubwa sana. Imenigusa mimi personal moja kwa moja naweza nikasema.
Yeah.
Kwa sababu ni kipindi ambacho kutoka mwaka 2015 ni kipindi ambacho mimi naweza nikasema niliingia katika aina fulani ya lifestyle ya maisha ambayo ilikuwa sio mzuri.
Kwa nini? Okay.
Unajua, so kulikuwa kuna mfululizo wa usimamizi, ufuatiliaji wa mambo ya usawa, ikatokea kampeni mambo ya kupinga madawa ya kulevya, watu wakawa wako responsible, wanawajibishwa.
Okay.
Nasema ilikuwa ni kipindi ambacho mimi niliweza kupata wake up call kwamba so umeona, na ukiacha hivyo tu ni kipindi ambacho kuna uwajibikaji, kuna discipline ya kazi.
Ah, okay.
Hivyo vitu vile ukivijumlisha unapata nini?
Okay.
Unapata kitu, yani mission yoyote ukiona watu wako na discipline na uwajibikaji, yani unajua lazima mpate mafanikio katika chochote kinachosimamiwa unacho.
Uwajibikaji.
Wow, asante sana Young D.
So basically,
Huyu ni Young Dar es Salaam leo amekuja kama surprise, yani bonge la surprise kwenye Jaramba Serebuka, lakini leo tuna exclusive nyingi zaidi. Tumeshakwambia tutakuwa na surprise hii ya Young D, lakini vile vile tuna surprise nyingine ambayo sio surprise, unaijua, atakuwepo Nandy, atakuwepo Alikiba, wote watakuwepo humu ndani, yani anakuwa princess na king, alafu tuna Young Dar es Salaam ambaye jiji lake.
Hatari, hatari, hatari.
yeah.
Hebu rudia kwanza hicho kicheko tena.
Wewe unaniambia anarejea. Hebu tuambie anarejea. Hebu tupe kidogo.
Sasa bana, unajua ukiacha hii nimetengeneza EP kwa ajili ya watu wangu. Ndio nilikuwa na timu yangu, nilikuwa natengeneza album ambayo ni EP kwanza kwa sababu inakuwa inatambulisha album yangu inayokuja.
Okay.
Kwa kabla natengeneza hii EP ilikuja idea natengeneza huyu. Unajua sikuwa na mawazo kabisa kutengeneza idea, lakini nilikuwa nazungumza vitu vingi kwa sababu nilikuwa na idea ya kutengeneza wimbo wa Bongo Bahati Nzuri, yani vitu, kwa sababu kiukweli ni wimbo ambao hata mimi personal sasa hivi sioni tena, unajua ukiwa kama fulani hiyo vitu manini unaona kwamba
Uliona kabisa. Unaona kama Bongo sio bahati mbaya.
Basi tupe burudani, maana hapa ni kwa ajili ya kuserebuka.
yeah,
Yeah.
baba anarejea au sio?
Baba anarejea kidogo basi.
Haya.
Yes. Bwana ni Young D, Young Dar es Salaam ndani ya Serebuka.
Yeah. Tulisikia kodi kodi, watu wakaona kama utani. Pochi wakiona mambo ka zamani, hamna bongo bahati mbaya. Bongo kama Miami waliotamani niende Ulaya, leo nawalika nyumbani. Njoo uone alfajiri ya kuamkia mbugani, tushangae shangae nani lanchi twende Zanzibari. Nashukuru hatupigani, nchi bado ya kijani. Mwambie tu wapinzani CCM number 1. Twende.
Anarejea.
Baba huyo anarejea, wapinzani washapotea, mafisadi washapotea,
Baba huyo anarejea, baba huyo
twende. Twende wako wapi?
Mafisadi washapotea.
Upinzani.
Ni wote chali wanalia tumewaonea, kumbe nchi inaendelea na Watanzania wanajionea. Samna kuongeaongea tu zingua anatokea, kama umekosea kazi huna ishapotea. Leo ni bonge la sherehe, nderemo na vifijo, hata bila ya kampeni tungeshinda kwa kishindo. Piga vigelegele leo ni siku ya
Baba huyo anarejea, baba huyo anarejea.
Wako wapi? Washapotea. Wako wapi? Mafisadi washapotea. Kama na mwanangu hapo
Push up kidogo. Hatari.
Washapotea. Sasa hapo ndio sehemu naipenda zaidi hapa.
Ah.
Baba tubebe, baba tubebe,
Eh. Oh. Eh.
baba tubebe, tubebe, baba tubebe, hapa kazi tu.
Eh.
Twende baba tubebe, tubebe, sisi watu wale chama langu. Baba huyo anarejea, baba huyo anarejea. Wako wapi?
Wapinzani washapotea.
Wako wapi?
Wapinzani washapotea. Baba huyo anarejea, baba huyo anarejea.
Wako wapi?
Wapinzani washapotea.
Wako wapi?
Wapinzani washapotea.
Woo. Hongera sana, hongera sana Young D, na mimi nikupe pongezi kubwa kwa sababu umejionea na umeamua kuimba, kuamua kufunguka.
Naam. Kabisa.
Tutegemee nini sasa kutoka kwako? Ulikuwa kimya kidogo na vitu kama hivyo, corona.
Alipotea, yani sio kimya, alipotea kidogo.
Unajua kwa unyamwezini
Kidogo.
Kizuri cha ukimya wangu ulikuwa ni wa kuhakikisha sifanyi vitu ambavyo nimezoeleka kuvifanya.
Okay.
Kwa hiyo nijaribu kidogo kujiweka reserve kwa ajili ya kujipanga, na hata nikiwa nafanya kitu quality zangu zimeongezeka.
Mhm. Yeah.
So nakuja na EP ambayo hii ni kama bonus, lakini na EP ambayo inakuja like naongea sasa hivi nadhani itatoka kesho, kama sio leo usiku.
Yeah. Mhm. Mhm.
So watu wajitayarishe tu kwa kupokea muziki mzuri kutoka
Mhm.
Unaweza ukatuibia siri kwenye EP, kuna kolabo yoyote ile?
kwangu. Siwezi kusema sasa hivi kwa sababu
Sasa si ndio unatuibia siri.
Exclusive, tupe angalau kidogo.
Tuambie labda, mwambie shabiki wako kwamba kwenye EP wakutegemee mtu fulani.
Eh. Eh.
of course wategemee collab kutoka kwa wasanii wa ndani mostly, kwa sababu ni kitu ambacho nimekifanya kwa ajili ya kuwatakia watu ambao wamekuwa wakinimiss, kama unavyosema kwamba nimekuwa kimya sana.
Mhm. Eh.
So kwa sababu sio mbali, unajua hata kama muda mrefu utajua kila kitu kuhusu hiyo EP.
Siri kidogo tu kwamba atuambie ni nani, anatoka mkoa gani au anaimba
So
Au umemuona kwenye picha moja?
muziki wa mahadhi gani?
yupo mshikaji mmoja ambaye mchumba wa mtu mmoja yupo kwenye screen hapa.
Bill Nass.
Bwana, tutakuja kuona. Bwana, shukrani sana Young D kwa time yako, kwa kupita na sisi kuweza kutuachia dude hilo.
Yeah.
Na sisi kwa kweli tunazidi kuwapa support wasanii kuhakikisha kwamba hapa ndo nyumbani kwenu.
Yeah. Kabisa.
Yani mtazunguka, lakini hapa mhakikishe kwamba mnajaza, mnaweka vitu na Watanzania wanapata kufaidi kutoka kwenu.
Yeah. Naam, naam, naam.
Respect kubwa sana, asante sana kwa kuibuka kwa na sisi.
Shukran sana sir. Nashukuru sana kuwepo hapa, ni nyumbani kama unavyosema.
Yeah.
Na nahakikishia hizi kazi nyingine ambazo nimesema zinatoka, nyinyi mtakuwa kwanza kuzipata.
Yeah. All right.
Ai, karibu sana.
That's gonna be blessed.
So yeah. Most definitely.
Nashukuru sana. Sana, respect sana kwa time yako.
Asante sana sir. Ngoja sisi tukapige kazi. Yule baba amesema hapa kazi.
Hapa kazi.
Tuna
Bwana, ni Young D, Young Dar es Salaam anatoka hivyo. Yeah, respect sana kwake.
Shukran sana.
All right. Good.
Oza. Huyo alikuwa Young Dar es Salaam. Ni ngoma gani, tuambie kupitia mitandao yetu ya kijamii, ni ngoma gani ya Young Dar es Salaam unaikubali sana na ni kitu gani ungependa kimfikie, yani ujumbe gani? Twende moja kwa moja kusikiliza Kukuruka Kara iliyoandaliwa na Abdalla. Humo ndani kuna mengi na tukirejea tutayazungumzia hayo machache yaliyoweka kwenye huko.
Mtangazaji, mwimbaji, mwigizaji na mtunzi wa nyimbo Vanessa Mdee amefunguka katika makala maalum ya podcast yake iliyopewa jina la Deep Dive with Vanessa Mdee, ambayo imeelezea matukio yote yaliyotokea katika maisha yake kwa kipindi cha muda mrefu. Vanessa amefunguka na kuongelea kuhusu familia yake, hususan mama yake kutokuwa na upendo uliobadilisha maisha yake, muziki na vita dhidi ya ulevi na shida za kuwa msanii katika ulimwengu wa kidunia.
Mwimbaji wa ngoma kali kama Wait Kisela Hawajui amesema kuwa kwa sehemu kubwa ya mwaka 2019 alikuwa mlevi na kufikia hatua ya kulewa ili kupata amani ya kulala. Kwa mara ya kwanza Vanessa amesema alikuwa anaishi maisha ya utumwa katika muziki. Kwenye podcast hiyo aliwaambia mashabiki wake kwamba alitaka kuwajulisha ukweli kwa sababu hataki kuishi maisha ya fake ama can coated life, maisha kama pipi iliyofunikwa ladha, akimaanisha maisha ya muonekano mzuri na mtamu kwa nje ila yenye shida na changamoto ndani yake kufunikwa na pipi. Zaidi ya hapo, Vanessa amesema alikuwa na wasiwasi na ameongezea pia alikuwa na wakati mgumu mpaka kufikia hatua ya kutojua nini cha kufanya kwa sababu shinikizo hilo kwake sio la kawaida kwa mwanadamu. Vanessa ameongeza kuwa alikuwa na maisha kamili nje, lakini ndani alikuwa amefariki. Unaweza ukaisikiliza podcast hiyo kupitia kwenye mitandao ambayo inapatikana Vanessa Mdee. Tukiachana na hilo, msanii wa muziki Young D ama Young Dar es Salaam amejipanga kuachia makala maalum ambayo itaonesha jinsi alivyoachana na matumizi ya dawa za kulevya. Rapa huyo amezungumzia utumiaji wa dawa za kulevya na anasema kuna muda akikumbuka baadhi ya mapito huwa anaishia kucheka. Mwaka 2016 anasema nilipambana sana kuachana na hili swala kwa msaada wa watu wengi. Haikuwa rahisi washikaji zangu, ila Mungu nami na alinipigania sana. Anaendelea kusema kuna sababu kadhaa zilizopelekea kunisaidia kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya. Hivi karibuni makala yangu ikitoka mtajua namna nilivyoingia kwenye hilo swala. Sababu ya kwanza ilikuwa ni timu yangu ya kipindi kile ambayo inajulikana kama MDB. Kusema ukweli, hawa watu walipambana sana na jambo langu. Nadhani sikupigwa makofi tu, ila ilinikwaza sana. Walipambana sana kunitoa huko, japo haikuwa rahisi hata kidogo. Sababu ya pili, Mheshimiwa Paul Makonda na kampeni ya kuzuia madawa ilikuwa na matokeo chanya sana kwa jamii, hasa kwangu mimi. Najua Mheshimiwa Makonda alipigwa vita sana kwenye swala lile, na najua wapo ambao hadi leo wanaliona jambo hilo likikaa kisiasa. Na najua wapo ambao hadi leo wanaliona jambo hilo limekaa kisiasa, lakini mimi nina ushuhuda wa namna ya kampeni ile ilivyonisaidia mimi binafsi na baadhi ya vijana ninaowafahamu ambao leo hii tunaendesha maisha yetu na familia zetu baada ya kulazimika kuacha kabisa matumizi ya dawa za kulevya kutokana na shinikizo la serikali. Ni msanii Young D ambaye naye anakuja na documentary maalum itakayoelezea maisha yake na utumiaji wa dawa za kulevya. Star muziki kutoka New Jersey nchini Marekani mwenye asili ya Senegal,